Haleluya, haleluya. Apewe sifa Mwokozi ajaye kutuokoa sisi wana wa ulimwengu. Hii ni sehemu ya pili ya unabii ule. Ukifuatilia sehemu ya kwanza, ukija ya pili utaelewa. Mtu huyu maandiko yamesema, naendelea sasa, naye sikiliza, atawachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Ufunuo 19 mstari ule ni wa 15. Kwa fimbo ya chuma, naye anakanyaga, sio atakanyaga, anakanyaga. Yaani kuwepo kwake duniani ni kuvutia ghadhabu ya Mungu duniani. Naye anakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu mwenye enzi. Shinikizo ni msukumo, anavutia hasira ya Mungu kwa wanadamu. Maana akisema, kwa kuwa ninyi mmeyakataa maneno ya uzima aliyonipa Baba, tazama tangu leo hamtakunywa maji kwenye mitungi yenu, wala bahari na mito yenu haitatoa maji, bali yatageuka kuwa damu tangu leo mpaka siku ya amri yangu. Maji yote yatageuka kuwa damu. Lake Victoria, nchi gani, vitu yatageuka kuwa damu inayonuka. Hata uko umeweka kwenye nyumba yatageuka. Yatawatesa, mapigo hayo yatawatesa wenye dhambi. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Ufunuo, mtu huyu atachukiwa sana na dunia na wahubiri wa dunia hii watamchukia sana. Sikiliza maandiko yanaposema, mtu huyu atakufa pia, lakini atafufuka tena, kama Yesu tu alivyokufa akafufuka na akaenda. Mtu huyu pia atakufa, atafufuka na ataenda baada ya kumaliza kazi yake. Sikiliza hapa Ufunuo 11 mstari wa 10. Nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao wapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Walivyofurahia tu kukufa kwa Yesu, ndivyo watakaofurahia kukufa kwa huyu Yesu. Wayahudi walishangilia, aliyejifanya ni mwokozi ajiokoe. Walishangilia, mtu huyu aliwasaidia watu wengi, ajisaidie. Pia huyu watashangilia tu hivyo. Ndio maana huu nabii wa Ufunuo 11 inasema, nao wakao juu ya nchi wafurahi juu yao na kushangilia, nao watapelekeana zawadi wao kwa wao, kwa kuwa manabii hao wawili waliwatesa wao wakao juu ya nchi. Watapelekeana zawadi kwa sababu ya mtu huyu kuondoka duniani. Lakini akiondoka tu ndo mabaya, ndo dhiki kuu sasa mnayoisikia, dhiki kuu itaingia sasa duniani. Yaani akiondoka hivi na unyakuo unakuja, baada ya unyakuo kutokea dhiki kuu sasa inakuja. Mtu huyu ni nani? Mtu huyu alionekana kwenye kitabu cha Ufunuo 12 ya kwamba ni mtoto ambaye tumepewa, atatawala mataifa kwa fimbo ya chuma. Huyo mtoto atatawala kwa fimbo ya chuma. Isaya 9:6 inasema mtoto tumepewa, naye ataitwa Baba wa milele, mfalme wa wafalme. Utaona pia hapa mtu huyu Ufunuo 19 inamuita, naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Umeona? Isaya anasema tumepewa mtoto mwanamume, ufalme uko begani mwake, naye ataitwa mfalme wa wafalme. Si ndio hapa tena hapa mfalme wa wafalme. Watu watasema huyo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Hapana, huu ni unabii wa siku za mwisho wa Yohana anapeana. Yohana anaona unabii huu baada ya Yesu kufa na kuondoka kwenda mbinguni. Yesu sasa ana miguu ya dhahabu na Yesu sasa ana nywele nyeupe kama sufu, na Yesu ana macho kama miali ya moto na ana miguu kama dhahabu iliyosuguliwa ama sufu na mambo kama na hayo. Na ana mkanda mwekundu umepita matitini mwake, na pia ana vazi jeupe. Huyo ni Kristo wa Nazareth. Lakini huyu naye anaambiwa, anaitwa, atafanya vita. Hasira, atakuwa mfano wa hasira ya Mungu wa kulipa visasi. Mtamuona akiwahangaisha sana watu walio watenda wenzao mabaya. Mtu huyu anavaa, ana jina katika vazi lake na paja lake, mfalme wa wafalme na Bwana mabwana. Katika vazi lake na paja lake. Paja ni mguu.
Paja si ni sehemu ya mguu? Ndiyo. Ana paja lake ni sehemu ya mguu, si ndio? Mguu katika maandiko inamaanisha Injili. Ndio maana Paulo akasema vaeni miguuni mwenu utayari kwa ajili ya injili ya amani. Hakusema vaeni vinywani mwenu kwa sababu miguu ndio inahubiri. Yaani kwa paja lake ni mfalme wa wafalme. Yaani inamaanisha miguu ni ya kutembea. Miguu si inatembea. Lakini mtu huyu mguu wake wa juu ya mguu wake wa maandika mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme. Sikiliza hiyo neno, mfalme wa wafalme. Inamaanisha mtu huyu atakuwa mfalme juu ya wafalme wengi wa dunia. Ndio maana ni mfalme juu, mfalme wa wafalme. Mfalme juu ya wafalme wengi ya mataifa, yani mataifa mengi yatakubaliana na mtu huyu na yatakataa Umoja wa Mataifa na yatakubaliana na mtu huyu na yatatawaliwa kwa misimamo ya Biblia. Yaani jitayarisheni Biblia kuwa Biblia ndiyo itakayokuwa sheria ya nchi, constitution. Kwa Kiswahili inaitwaje? Katiba ya nchi itakuwa Biblia takatifu kwenye nchi nyingi sana. Ndio maana anaitwa mfalme wa wafalme. Isaya akasema, nikakuwa na unabii fulani katika moja kati ya manabii, wakasema kwamba Mungu atakuja na atafanya ukahaba na wafalme wa dunia. Mungu atakuja atafanya ukahaba na wafalme wa dunia. Lakini mtu huyo anaitwa mfalme wa wafalme. Yaani inamaanisha mfalme sasa hivi ni rais. Yaani mtu huyo ataitwa president of the president. Yaani mtu huyo ataitwa rais wa marais. Rais wa marais. Inamaanisha mtu huyu atatawala dunia kutumia marais waliomo mamlakani. Haleluya. Na pia mnaweza mkategea kama Tanzania, tegeeni ya kwamba atakapoinuka mtu huyu, tegeeni atakapoinuka mtu huyu, rais atakayewekwa na mtu huyu atatawala kabisa, atageuka kuwa mfalme. Hakutakuwekwa na kura tena. Mtu huyu atatawala kwa haki kutumia wafalme, kutumia marais. Atakuwa president of the president, not president of the people. Kuna tofauti ya rais wa wananchi na kuna rais wa marais. Sasa huyu anaitwa rais wa marais. Inamaanisha anatawala nchi nyingi kutumia marais waliomo hapo. Ndio maana Mungu atafanya ukahaba na marais. Pia anaitwa Bwana wa mabwana. Inamaanisha mtu huyu ataibadilisha serikali za dunia sana. Na mtu huyu ni bwana. Bwana ni mjumbe, ni governor, bwana ni governor, MP, senator, mwakilishi wa bunge, speaker wa bunge, watu wote, viongozi wote ndo wanaitwa bwana. Lakini atakuwa bwana wa mabwana. Lakini atakuwa mtu nabii, atakuwa anaihubiri Injili, anaunena utakatifu na akisambaa dunia nzima. Ndio maana haya majina yako kwenye mguu wake. Mguu inamaanisha yapo kwenye sehemu kubwa ya dunia. Yaani miguu inaweza ikatembea ikafika pahali popote duniani, si ndio? Miguu inaweza kutembea kutoka hapa ikafika Marekani huko, yaani kumaanisha ufalme wake utafika huko. Ndio maana imeandikwa kwenye paja. Paja. Alafu pia kuna vazi. Vazi lake angalipo duniani ni nini? Ni mwili wake. Pia mwili wake ataitwa mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Mguu inasimamia Injili. Pia atakuwa na anaongoza mahekalu makubwa, na atakuwa na mahekalu ya haki na utakatifu. Hakuna kuhubiri sijui keki ya utakatifu, sijui mafuta ya upako, nini, chumvi, hakuna. Hivyo vitu vyote, vibanda hivyo vitafungwa. Mtu huyu atabaki reba sederemeseka, atabaki na mahekalu ya utakatifu peke yake, haki na wema ndio yatakuwepo dunia nzima.
Sasa swali ni atapangwaje mipango hivi? Mtu huyu ana nguvu kumliko hata Yesu Kristo. Watu wanasema ni mpinga Kristo. Hapana, mpinga Kristo ni tofauti. Mpinga Kristo ni mtu anayeenda kinyume na maandiko. Kristo ni Biblia. Yesu sio Kristo, saa hii Yesu ni Mungu. Mtu huyu ndiye Kristo. Haleluya, glory. Yesu ni Mungu. Yesu ameshatukuka, tena sio Mwokozi bali ni Mungu. Ndio maana makanisa mengi yamesahau Yesu ametukuka, yanaabudu Yesu aliye katika mwili, aliyekuwa anatembea akienda harusini, akikaa na akina Lazaro, akikaa na akina nani, na akina huyu mfupi Zakayo. Lakini mnaabudu vibaya. Huyo Yesu sio wa kuabudiwa. Yesu wa kuabudiwa ni yule aliyeyashinda mauti, akapaa, akaondoka. Sio huyu Yesu ambaye ninyi mnaabudu Yesu kama bado hajatukuka. Yaani mnapoteza, yaani mnaabudu vibaya. Ndio maana mnamuita mwana wa Mungu. Yesu ni Mungu. Alishauvaa ule utukufu aliyosema Baba, Baba unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao pamoja nawe tangu misingi ya dunia. Alishauvaa utukufu wa Baba, akawa ni Baba. Ndio maana watu wengi bado mnapotea katika elimu ya Utatu Mtakatifu, ya kwamba Yesu ni mwana. Yesu si mwana, ama sijui Yesu sijui mwana sijui roho. Hapana, Mungu ni mmoja tu, wengine ni miungu. Na huyu Mungu mmoja anaitwa Kristo Yeshua, ambaye ninyi mnamjua kama Yesu, lakini yeye ni Yeshua, ambalo ndilo jina lake. Yesu ni jina tu la kumtukuza tu, ni kama tu Jehova Sihendu, Yawe Kidhugunyi, Yawe Nisi, Elishadai mwenye nguvu na uwezo, Mungu mkuu, Mungu mwenye enzi. Yesu ni mmoja katikati yake, lakini Yeshua ndo lake sasa mwenyewe. Na pia mtu huyu nabii atatokeza kwenye picha ya nabii, lakini sio nabii, ni Mungu wenu. Nasema kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Karamu ya Mungu ni nini? Karamu, njooni mkutane. Ndege ni wahubiri. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama. Malaika mmoja ni mjumbe mmoja, ndo huyu mtu tu bado anazungumzwa. Kisha nikaona mjumbe malaika. Biblia ikisema malaika, msidhani kwamba ni wale viumbe wa rohoni peke yake. Kisha nikaona malaika mmoja, nikaona mjumbe mmoja. Yaani Mungu anataka kuwafanya wahubiri wote wawe chini ya mtu huyu. Na wahubiri wa mataifa yote watakuwa chini ya mtu huyu. Watakuwa wanahubiri injili ya mtu huyu. Nikaona mjumbe mmoja. Mjumbe mmoja inamaanisha ni roho moja ndani ya wahubiri. Yaani hakutakuwa na confusion. Huyu anakuambia toa ubarikiwe, huyu anakuambia nunua anointing oil, huyu anakuambia tubu dhambi, huyu anakuambia jifunze utakatifu. Hakutakuwa na hivyo, kutakuwa na ujumbe. Sikiliza, kisha nikaona malaika mmoja, nikaona mjumbe mmoja, nikaona ujumbe mmoja. One Lord, one baptism, one Holy Spirit. Yaani kisha akaona injili imekuwa moja dunia nzima. Wanaongea kwa sauti moja na kitu kimoja wakiwa chini ya mjumbe huyu mmoja. Kisha nikaona malaika mmoja, nikaona mjumbe mmoja amesimama katika jua. Katika jua ni nini? Mwana wa Mungu atukuzwe. Sikiliza, katika jua. Nataka mbakie tu katika jua. Kuna siri hapa. Jua ni nini? Rudi Ufunuo 12, utaona Ufunuo 12 kuanzia 1. Na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua, aliyevikwa jua, aliyevikwa jua. Angalia hapa. Kisha nikaona mjumbe mmoja amesimama katika jua. Katika jua ni nini? Amevikwa jua. Na mwanamke amevikwa jua, na huyu mjumbe amesimama katika jua. Inamaanisha alikuwa ndani ya huyu mwanamke. Na ndani yake anasema huyu mwanamke alikuwa mimba na huyu mtoto atatawala kwa fimbo ya chuma. Ndio huyu mtu wa Mungu amesimama katika jua.
Maanisha amesimama katika kanisa. Kanisa. Maana kanisa si ni mwanamke huyu wa siku za mwisho amevikwa jua. Na maana anasema mtu huyu amesimama katika jua. Ehe, haleluya. Akalia kwa sauti kuu. Inamaanisha akahubiri kwa nguvu kubwa na kwa uwezo mkubwa. Ndio sauti kuu ni sauti yenye mamlaka. Akahubiri kwa mamlaka makubwa, akawaambia msipotubu dhambi zenu mimi sitawaruhusu katika ufalme wangu. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na unaona ni kama tu Mafarisayo walishangaa, Yesu huyu mtu anahubiri, huyu mtu Yesu anahubirije? Anahubiri aje kwa mamlaka? Hajatokea mtu katika Israeli nzima akanena maneno makuu kama anenayo huyu. Mtu huyu atanena kwa mamlaka, ndo kwa sauti kuu ni mamlaka kuu, ama sauti ya maji mengi ni mamlaka. Maana hata kwenye Ufunuo hii 19 utaona hapa, sikiliza, nani huwa ananena kwa sauti kuu? Si ni Mungu peke yake. Ufunuo 19 mstari wa 3 inasema, wakamsujudu kumwabudu Mungu, akaketi katika kiti kile cha enzi, wakisema amina, haleluya. Sauti ikatoka katika kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu. Hapo kidogo 6 inasema, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi na kama sauti ya maji mengi, mamlaka, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema haleluya. Sauti ya radi yenye nguvu ikisema haleluya. Ndo huyu mtu anazungumzwa tu, maana bado ni Ufunuo 19. Mtu huyu na akawaita ndege. Ndege ni wahubiri. Ndege ni wahubiri, maana ndege anapeleka ujumbe. Si ndege ni kupeleka ujumbe. Angalia ndege kwenye Biblia alifanya nini? Njiwa si alitumwa. Njiwa na kunguru ndio nyinyi wahubiri. Kuna mhubiri ni kunguru na kuna mhubiri ni ndege. Kunguru anakula vinavyonuka. Yaani kunguru ni mtu wa kupenda sadaka sana. Ni mtu ambaye anapokea mafurushi mafungu, anasema toeni mbarikiwe, toweni, toweni kwa Bwana, oh Bwana, sadaka za wenye dhambi. Anapokula Mungu anakuona kunguru, maana unakula vinavyonuka. Lakini kuna njiwa aliyetumwa. Kunguru inakula miili ya watu waliokufa. Yaani inamaanisha wewe mhubiri ambaye unahubiri kutoa na kuvunja madhabahu na nini, ukiwaibia wenzako, Mungu anaona unakula miili ya wenye dhambi waliokufa, miili ya watu kanisani. Watu hao wanaitwa wenye dhambi nao wamekufa. Haleluya. Sasa njiwa ni mtu anayeleta ujumbe na anapeleka ujumbe. Ndege ni mjumbe, na pia ndege anamaanisha utakatifu ama dhambi. Kunguru alimlisha Eliya, walitumwa na nani? Mungu aliwatuma kunguru wamlishe Eliya. Kunguru si ni mjumbe? Mjumbe si ni malaika? Ndege ni mhubiri. Mhubiri ni nani? Mhubiri ni mjumbe wa Mungu. Ndio maana sasa jiulize, wewe ni kunguru ama njiwa? Kunguru mtu huyo atakufanya mambo mabaya sana. Heri utubu dhambi zako. Inasema akawaita. Huyu mtu anaanza kuliita kanisa. Njooni muhubiri hivi. Msihubiri hivi, ni injili ya wazungu mliopewa. Hubirini hivi ili muokoke. Usihubiri hii ni injili ya wazungu. Kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Sikiliza, akawaita kwa karamu, njoni kwa karamu. Karamu ya Mungu, karamu ni nini? Ni sehemu kulivyo na vyakula na vinywaji. Biblia imesema nini? Biblia imesema damu yangu ni kinywaji cha kweli na mwili wangu ni chakula cha kweli. Kwa hiyo tumepata chakula ambacho tutakula kwa karamu ambayo tumeitwa. Na hicho chakula ni nini? Chakula cha kwanza ni mwili wangu, ni chakula cha kweli. Mwili wa Yesu Kristo. Na ni nini? Ni maandiko matakatifu, wala sio vile vibiskuiti vya meza ya Bwana. Ni maandiko matakatifu. Na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Kwa hiyo vinywaji tutaburudika kwa vitu viwili. Huyu mjumbe mmoja. Yaani mtu mmoja ana injili ya umilele na wengine hawana ya umilele. Na huyu mtu ni huyo mwana wa Mungu wa siku za mwisho. Ni Yesu wa siku za mwisho. Kwa hiyo anasema njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyokuu. Njooni warukao. Sikiliza, akawaita ndege wote warukao katikati ya mbingu. Kwa hiyo mbona wasiwe ndege tu? Nimekueleza ndege tu, lakini warukao inamaanisha akawaita wahubiri wanaoonekana kuhubiri ukweli. Akawaita wahubiri warukao katikati ya mbingu.
Njooni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu. Karamu ya Mungu iliyo kuu. Karamu ya Mungu iliyo kuu. Inamaanisha karamu tutakula na kunywa. Kukula huko ni neno na kinywaji ni, alisema roho yangu ni damu yangu, damu ni Roho Mtakatifu. Yaani kwenye karamu mtafundishwa neno ndio chakula cha uzima, na mnajazwa na Roho Mtakatifu ndio damu yangu. Haleluya. Ndio maana alipodungwa mkuki ubavuni kulitoka vinywaji, kulitoka vipojopojo, kulitoka vyakula vya karamu hii. Yaani mwana wa Mungu aliposulubiwa kule Kalvari, akapigwa mkuki ubavuni, kukatoka virutubishi naitwaje, kukatoka vyakula vya karamu hii ambayo ilikuwa ni maji na damu ubavuni mwake. Damu ni Roho Mtakatifu, maji ni nini? Mwana wa Mungu akasema mimi ndimi maji ya uzima. Mwana wa Mungu ni nani? Si ni neno la Mungu? Kwa hiyo neno la Mungu na Roho Mtakatifu ndio vinywaji vya hii karamu. Mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari. Mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya na nyama ya farasi na nyama ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Yaani njooni waungwana kwa watumwa, mtakula nyama zao. Inamaanisha njooni muwaongoze paka wa maraisi wataanza kwenda makanisani kama watu wengine. Majemedari wote watakuwa chini ya wahubiri. Majemedari wa majeshi na majemedari wote, nyama za watu hodari, ma MCA nini, watu hawa watakuwa ni watu waliookoka vizuri. Ndio maana njooni mle nyama. Wakiokoka sio kwamba mtu huyu atakuwa ndana, kutakuwa na viongozi wa makanisa chini ya mtu huyu. Kwa hiyo hao ndio nyama zao, nyama zao. Kula nyama inamaanisha ni kuua mwili na kuinua roho. Kula nyama ya kitu si unaikula hivi, so ndio kuiua. Lakini ukiua nyama ya mwili nini kinainuka? Paulo anasema uweni mwili na tamaa zake, na mkaihuishe roho, na tamaa za roho yenyewe ni utakatifu. Kwa hiyo mle nyama inamaanisha njooni muwatawale wote. Maana kumaanisha kanisa litakuwa juu ya serikali za dunia nzima. Na mtu huyu nasema waungwana, wadogo kwa wakubwa, yani wokovu umekujia paka watoto wa miaka 2. Wokovu umekuja kuimiliki dunia nzima, na watu wote MCM vitu gani watakuwa chini ya viongozi wa makanisa matakatifu. Watakuwa watu waliookoka. Sikiliza, wafalme ndo maraisi, majemedari ndo hao. Na pia kula nyama inaweza kuwa literal ya kwamba mtu huyu nabii atakuwa wakutisha, hata atadhubutu kuangamiza mpaka wafalme wengine, atawapiga kwa magonjwa na kwa vifo vya kila aina, ila tu awaokoe watakatifu walio chini ya uovu huo. Wafalme wengi watafanywa kama Nebukadneza kula nyasi msituni. Wengine watafanywa kama akina Ahabu, anaambiwa na Mikaya akakataa, watakuwa wanatawanyishwa, wanakufa vitani. Wengine watakuwa wanapigwa na magonjwa ya kila aina. Yaani atalazimisha Mungu na haki yake kwa nguvu alizomiminiwa ndani yake na yeye aliye ndani yake. Maana Mungu amejificha katika mtu huyu akiukomboa ulimwengu. Nasema sikiliza, akaendelea hapo, kisha nikamuona huyo mnyama wa wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule. Sasa huyu mtu, tuendelee kidogo. Ufunuo 19. Kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi. Huyu mnyama kwa Ufunuo 13. Kisha nikaona mnyama akitoka katika Ufunuo 13:1 katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Sasa mnyama atokaye katika bahari. Bahari ni dunia. Dunia inaitwa bahari ya wenye dhambi. Dunia inaitwa bahari chafu. Ndio maana ukiota maji machafu uko katika dhambi.
Dunia ni bahari chafu. Mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Huyo ni mpinga Kristo. Sasa hapa unaelezwa mpinga Kristo atatokeza kupambana na huyu mtu wa Mungu. Lakini huyu mtu wa Mungu alishawahi kutabiri akawaambia mpinga Kristo atatokeza 2037 January tarehe 24. Huyu ambaye kisha nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi. Huyo mnyama na wafalme wa nchi niliwaambia ni Prince William ambaye ndiye anaandaliwa na shetani. Atatokeza tena kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi. Aketie juu ya farasi ni nani? Ndio huyo hapa maandiko yanamsema. Kisha nikaona Ufunuo 19:11, kisha nikaona mbingu zimefunuka, tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwa Mwaminifu na wa Kweli. Atafanya vita na huyu mtu, mwana wa Mungu, Kristo Yeshua, mtakatifu wa Mungu. Wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Na majeshi yake. Majeshi yangu ni wale watu waliookoka. Wana wa Israeli walikuwa watu wa mcha Mungu. Daudi, Eliya, Yohana, Elisha, Mikaya, Hagai, manabii wengi. Manabii wengi wanaitwa majeshi ya Bwana. Ndio maana Daudi akasema, Mfilisti asiyetahiriwa huyu ni nani anayeyatukana majeshi ya Bwana Mungu? Anayatukana majeshi ya Mungu. Ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa? Haleluya, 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 haleluya. Sikiliza, na farasi na tena na majeshi yake. Sasa mimi na majeshi yangu ni mimi na wahubiri ambao tunahubiri utakatifu. Dunia itagawanyika mara mbili na wale wafalme walio chini yangu. Lakini kuna mnyama, hii dunia inaenda kugawanyika mara mbili, watu wa Mungu na watu wa shetani. Mpinga Kristo, maandiko anasema ataichukua, ataikokota theluthi ya nyota za mbinguni. Ufunuo 12 nasema yule joka mwekundu alikokota theluthi ya nyota. Yaani a third of the countries za dunia zitaungana na mpinga Kristo. Inamaanisha zilizobaki hizi zitakuwa upande wa Mungu. Yaani Mungu anaenda kujinyakulia roho zilizotubu za kumcha zisizo na idadi siku za mwisho. Maandiko anasema wengi they will fall away from the true doctrines in the end time. Lakini we have also the prophecy. Kwa hiyo huyo mpinga Kristo na nchi zake tayari ziko a third zitakuwa katika Umoja wa Mataifa, zingine hazitakuwa. 3/4 zitakuwa upande wa Mungu na zingine zitakuwa upande wa mpinga Kristo, naye atafanya vita. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo. Hiyo itakuwa ni baada ya unyakuo. Kwa hiyo nitahubiri siku nyingine. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu. Hasa hapa nitaeleza hii kutumia Ufunuo 13, nieleze hii. Sawa? Sasa hivi naeleza Ufunuo. Nilikuwa nataka turudi sehemu fulani hapa juu katika Ufunuo 19, ndio nimetaka kuifunza. Maandiko anasema hapa, baada ya hayo, Ufunuo 19:1, nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, Haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu, kwa kuwa hukumu zake ni za kweli na za haki, maana amemhukumu yule kahaba mkuu aliyeiharibu nchi kwa uasherati. Hiyo ni makanisa. Hilo ni kanisa la Ukristo sasa. Kanisa la Ukristo akiwamo Pope Allah wa Waislamu, Pope Allah SDA, Mapentekoste zenu hizi. Nasema hukumu ya Mungu ni ya haki. Yaani hukumu ni mafundisho. So unasikia Roho Mtakatifu atakwambia hukumu ya dhambi. Hukumu ni nini? Atakufundisha kuhusu dhambi. Atakukataza dhambi ambazo zinatendeka. Nimefundisha mambo mengi sana. Hiyo ndio hukumu ya dhambi.
Mahubiri yangu yote yana hukumu ya dhambi. Si hapo tu kinyume na makanisa zote? Ndio. Wakasema mara ya pili, sikiliza, aliyeiharibu nchi kwa uasherati wake na kuipatiliza damu ya watumwa wake mkononi mwake. Ameiharibu nchi. Manabii wa uongo wanaharibu watu. Na kuambia mtu ambaye hajaokoka na mtu ambaye anaenda kwa nabii wa uongo, wanabii wa uongo ana roho mbaya sana kuliko ambaye ameokoka, kuliko ambaye ni mlevi. Mlevi ana roho nzuri kuliko watu wanaoabudu chini ya manabii wa uongo. Wana roho mbaya tena wamuogopi Mungu. Lakini mlevi anaweza akamuogopa Mungu kwa asilimia kidogo angalau. Nasema haleluya. Na moshi wake upanda juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kile kiti cha enzi wakisema amina, haleluya. Kupatiliza damu, yani kanisa linaharibiwa na mtu huyo anayeinuka, naye atainua kanisa la kumwabudu Mungu wa ukweli. Yani itakuwa kitu kinachohubiriwa na makanisa ya Nairobi ndio kinahubiriwa Mombasa, ndio kinahubiriwa Nakuru, ndio kinahubiriwa Bungoma. Yani watu watahubiri utakatifu na wema na ukuu na haki ya Mungu peke yake. Hakutakuwa na vitu vingine. Mtandaoni itakuwa ni hiyo tu. This is a mighty revival ambayo imeanza tayari na ipo. Haleluya. Sikiliza, wakasema haleluya, na moshi wake upanda juu hata milele na milele. Na wale wazee 24 na 24 na wale wenye uhai wanne wakasujudu na kumwabudu Mungu aketie katika kiti kile cha enzi wakisema amina, haleluya. Sikiliza kimakini. Sauti ikatoka katika kile kiti cha enzi ikisema, msifuni Mungu wetu enyi watumwa wake wote. Sasa ninyi ambayo mnamtegemea Mungu, nasema msifuni Mungu enyi watumwa wake wote, ninyi mnaomcha, wadogo kwa wakubwa, wadogo kwa wakuu, ninyi viongozi kwa watu wa kawaida na wenye umri mkubwa na hata vijana. Msifuni Mungu watumwa wake. Watumwa ni nani? Watumwa. Mtumwa ni mtu mfano wa Paulo anasema mimi ni mtumwa wa Injili. Petro anasema mimi ni mtumwa katika Kristo. Mtumwa ni slave. Slave ni mtu ambaye amefungwa na minyororo ya utakatifu. Anatenda tu haki ya Mungu na utakatifu. Maisha yake sio yeye anayeishi. Mtumwa ni mtu kama Paulo anasema sio mimi niishie bali ni Kristo ndani yangu. Kwa hiyo mtumwa ni mfano huo. Haufai kuishi wewe bali Kristo ndani yako. Yaue matendo yako ya dhambi ya miili, dhambi ya asili. Yaani inamaanisha mtumwa, kama wewe sio mtumwa, kama Mungu hajakutawala, huna Roho Mtakatifu, huufati utakatifu, wewe sio mtumwa wa Mungu, wewe ni mwenye dhambi. Kwa kuwa Bwana Mungu wetu, sikiliza hapa chini inasema, watumwa wadogo kwa wakuu. Nikasikia sauti, sikiliza kimakini, kama sauti ya makutano mengi, mamlaka, makutano mengi, kama sauti ya maji mengi, na kama sauti ya radi yenye nguvu ikisema, haleluya, kwa kuwa Bwana Mungu wetu mwenye enzi amemiliki. Amemiliki. Amemiliki nini? Mbinguni si tayari amemiliki? Amemiliki dunia. Yaani haleluya, sauti ya makutano mengi. Makutano mengi ni mighty revival. Sauti kama ya radi. Tua, radi ikipiga sauti, si sauti inaenda mbali sana. Hiyo revival imefika mbali sana. Ndio maana unasikia sauti kama ya radi, sauti yenye nguvu, sauti kama sauti ya radi. Radi inaitwaje? Maandiko inasemaje kuhusu radi? Maandiko inasema na kuja kwake Kristo itakuwa kama umeme. Mathayo 24. Itakuwa kama umeme utokao unavyopiga magharibi mpaka mashariki. Umenielewa? Sauti ya Mungu, radi imetajwa inapiga magharibi mpaka mashariki. Inamaanisha sauti ya Mungu, hii sauti kama ya radi inamaanisha huu ufalme utaifunika dunia nzima, kama Danieli alivyosema lile jiwe lilifunika dunia nzima. Pia maandiko yanasema hapa sauti ya makutano mengi inamaanisha atakuwa na watu wengi mtu huyu wa Mungu, na atakuwa na watu sio mamilioni, bilioni.
Mabilioni ya watu wataufata utakatifu huu. Alafu imesema mahali fulani sauti kama ya maji mengi. Si unajua tu maji ni mengi hata hauwezi ukahesabu. Yaani inamaanisha roho zilizotubu na kuokoka na kuacha dhambi zitakuwa hazihesabiki. Na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Mtu huyu nimekuambia amekuja kuandaa harusi ya mwana kondoo. Ufunuo hapo imekuambia karamu, njooni karamu. Nikawaambia vyakula vya karamu ni viwili. Na tufurahi. Wewe ambaye unanitazama, maandiko anasema na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake. Tukampe utukufu wake. Na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake. Na ikaachia hapo koma. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imefika, tukampe utukufu wake mwana kondoo ambaye ameuvaa mwili tena kutuandaa ili yule wa pili aje achukue. Wa pili anaandalia wa kwanza. Baba anaandalia mwana. Haleluya, glory. Baba anamwandalia mwana ili mwana aje anyakue kanisa takatifu lisilo na mawaa wala makunyanzi. Ndo huyu mtu nabii. Ndo huyu mtu mfano wa nabii, lakini yeye ni mkuu kuliko manabii. Na si nabii, bali ni yeye aliyetuma manabii ndiye ametokeza, aliyewatuma manabii na mitume watakatifu. Nasema ya kwamba na tufurahi tushangilie, tukampe utukufu wake. Tukampe utukufu wake. Namaanisha huyu mtu ana utukufu. Utukufu wake ni gani? Anaitwa Bwana. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ya mwana kondoo imekuja. Yaani harusi ya mwana kondoo ni nini? Si ni unyakuo? Hey, harusi ya mwana kondoo ni unyakuo umekuja. Ni unyakuo umekuja. Mkewe ni nani? Mke wa mwana kondoo ni nani? Si ni wewe? Na mkewe amejiweka tayari. Yani mtu huyu anakuja kuandaa kanisa la mwisho litakalonyakuliwa. Mtu huyu anakuja kuandaa kanisa la mwisho litakalo nyakuliwa. Ndio maana anasema imekuja. Harusi ya mwana kondoo imekuja, inamaanisha unyakuo umefika. Kuwepo kwa mtu huyu ni dalili ya kwamba saa yoyote Kristo wa Nazareti anarudi na watu wanapanda juu kuelekea Sayuni. Sio mambo ambayo imehubiriwa, lazima mtu huyu angetokeza. Maandiko yamesema yote atimie kisha uje ule mwisho. Mathayo 24 utapata Yesu anasema siku za mwisho na injili ya ufalme itahubiriwa dunia nzima kabla uje ule mwisho. Ndio hii injili kupitia mtu huyu. Na pia anasema akaifananisha radi itatoka huku mpaka huku, inamaanisha kila mtu atamjua mtu huyu, na kila mtu wa dunia nzima atajua unyakuo upo. Wakupuuza ataachwa, lakini wengi mno watamfuata. Alafu anasema naye amepewa kuvikwa kitani nzuri ing'arayo safi. Naye amepewa kuvikwa kitani ni utakatifu. Naye amepewa kuvikwa kitani ni nguo nzuri ing'arayo safi. Naye amepewa utakatifu msafi na injili safi. Utakatifu ni injili inayohubiri. Ndio maana sasa mimi nawasafisha mkavae. Ndio maana unaposikiliza ndio unashonewa nguo safi, kitani safi ing'arayo, ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Nadhani mnanisikiliza vizuri. Nimekuambia kitani ni utakatifu. Sikiliza hapa chini. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Injili inayohubiri ni nzuri. Mungu anaita nzuri. Nzuri, ing'arayo safi. Ing'arayo safi, haina mawaa wala makunyanzi, haijahubiriwa na wazungu wala baba wa kiroho, kiroho, kiroho. Ing'arayo safi. Kwa maana kitani ni nguo nzuri hiyo, nguo nzuri hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Huyu mtu ni wa haki. Kwa hiyo kanisa atakalolisimamia dunia nzima ni kanisa la haki. Ni kanisa la haki. Ndio maana hiyo kitani nzuri ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hiyo kama huna matendo ya utakatifu, wewe sio mtakatifu, ni mwenye dhambi kanisani. Lakini utajuaje na matendo matakatifu?
Kuna kuaga na dalili ya Roho Mtakatifu ndani yako. Roho Mtakatifu anaanza na mahubiri. Kuna dalili ya mahubiri kukujaa, kisha utanena tu kwa lugha. Huyo ndio Roho Mtakatifu, anaanza na mahubiri, sio maruerue ya lugha. Anaanza na mahubiri yakikujaa, basi sasa unaanza kuishi na utaanza kunena kwa lugha. Ndio maana maandiko anasema kitani ndio matendo ya utakatifu mazuri. 9. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Aha, hapa kuna fumbo kubwa. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Akaniambia, sikiliza kimakini, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Watu wanadhani kuna tofauti ya kweli na ukweli. Kweli ni neno la Mungu. Maneno haya ni maneno ya neno la Mungu. Neno la Mungu ni nani? Ni maneno ya mwana wa Mungu. Ndiye alimwambia huyu malaika, akamwambie Yohana ya kwamba andika, heri walioalikwa karamu ya harusi ya mwana kondoo. Na akamwambia Yohana, haya maneno yametoka kwa mwana wa Mungu, kwa kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu ni nini? Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kweli, kweli ya nani? Ya Mungu. Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kweli, kweli ni nini? Kweli ya nani? Kweli ya Mungu. Amina, amina, amina. Haleluya. Kweli ya Mungu. Haya, naendelea kidogo tu nimalize. Nami nikaanguka mbele, nikataka kumsujudu. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yeshua. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Nilikataza watu kujiita manabii, watu wakaja sijui nini. Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Ukiwa tu na ushuhuda wa Yesu ni hii, si ni maandiko? Ukijaza tu na maandiko na ukijaza na maandiko, ndio maana unabii unasema tu maandiko. Mimi nilikuweko sio kwa nguvu zenu, bali sio kwa nguvu wala uwezo wenu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa hii ukitabiri, roho akujaze utabiri, utasema tu maandiko. Kwa sababu ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Na pia mimi ni mjoli wako, akaniambia, sikiliza, nikataka kumsujudu, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudu. Akaniambia, angalia, usimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yeshua. Msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii. Akataka kumsujudu malaika aliyekuwa akimuonyesha. Last glory. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Basi kitabu cha Ufunuo kimekamilika. Nadhani nataka watu wa kunikumbusha. Ufunuo ngapi? Ufunuo 19, nitaanzia 19 nilinganishe na 11. Huenda kesho ama siku yoyote. Hallelujah. Asante sana, mpate kubarikiwa. Huu ni unabii wa maandiko na unatimia. Jiweke tayari usije ukaachwa nje. Amina, na nyote mbarikiwe.